Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu wangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, watizamaji wa channel ya Istiqama Kiswahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Aziz, khudhu hidhrakum, chukua tahadhari zenu, chukueni, fanyeni tahadhari na chukueni hadhari kwa mambo mnayofanya, khudhu hidhrakum. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitose wala msijitupe kwa mikono yenu katika mambo ya kukandamiza au mambo ya kuwa ya hatari. Na hakika sisi tuko nyumbani, katika mambo ya hatari nyumbani yako mambo mengi watu hawayafahamu, na lilasaf mara nyingine inatokezea jambo alafu watu wanasema ndio kishaandikwa, lakini hal sisi tumeshafanya kila tuloamirishwa ili tuyaepushe yale mambo yasitokezee kabla ya kutokezea, au tunangojea mpaka yatokezee halafu tuseme kishaandikwa? Tuchukueni mambo mathalan katika nyumba, mambo ya jiko. Hatari nyingi ziko kwenye jiko, na hatari kubwa kabisa ilikuwa kwenye jiko mathalan ni mambo ya gesi. Hal nyinyi kwanza kabisa zile pipe za gesi mlozitia, hal pipe nzuri au umesave pesa riali mbili tatu ukaenda katia pipe zilizokuwa za rahisi zinaweza kuliwa na panya alafu mwisho ikapasuka gesi? Watu wengi wamekufa kwenye majiko kwa sababu wanasikia harufu ya gesi wanaenda kuwasha exhaust fan au taa. Kwa hivyo darasa la kwanza, pipe mnazifanya masilenda ya gesi ya nini kwenye jiko ziwe katika best zilizokuwa nzuri, ili zipate kuishi na wewe milele kwenye nyumba bila kufanya mashakili. La pili darasa, ukiingia jikoni ukasikia harufu yoyote ya gesi, kwa hisani yako usifanye chochote. Ukiwa unaweza kitu kizuri cha kufanya, wacha mlango wazi, na ukiweza kufungua dirisha kidogo kidogo fungua. Hutaki kufanya chochote kinaweza kutoa sharara, kwa sababu madhali gesi ipo, ikipata sharara ndio inatokezea bomu. Watu wengi wamekufa, wameungua kwa sababu kitu kama hivyo. Kuna mtu anasikia harufu ya gesi anakwenda kuwasha, anataka kuwasha exhaust ipate kutoka. Ukifanya hivyo basi ni ushafanya bomu. Kwa hivyo kwa hisani zenu, mkisikia kitu kama hicho fanyeni, tokeni kidogo kidogo, nendeni nje mahali penye gesi, fungeni gesi kwenye kichwa chake kamil, halafu acheni milango iwazi mpaka ile gesi itoke kamil, halafu mtafute wapi ilipokuwa inaliki ile gesi, hali kwenye kuka lako au kwenye pipe au chochote. Hiyo jina. Mambo mengine kwenye nyumba ya hatari, mambo ya umeme, kaharaba. Watu wengi sana mara nyingine kwenye nyumba wanaleta watu waliokuwa sio watu wenye ujuzi wa mambo ya umeme, wanawatilia cable hizi waya zilikuwa sio nzuri, zinasababisha halafu kutokezea moto au inatokezea mtu kukamatwa na umeme, kupata shock akafa. Kwa hivyo kwa hisani zenu, mnapotizama mambo ya umeme ni mambo ya hatari sana kwenye nyumba. Tieni waya zilikuwa nzuri, leteni watu wanaofahamu, sio mtu yoyote tu mnamchukua yeye ndio huyo huyo plumber, huyo kaharaba, huyo daktari, la, kila mmoja na kazi yake. Leteni mtu mwenye kufahamu, kwa sababu otherwise tumeona hatari nyingi zinatokezea nyumbani. Mnajua kwa nyumba ikijengwa inatiwa waya unaitwa earthing, ambao unakwenda kwenye ardhi. Ikitokezea kuliki chochote ya kaharaba kwenye nyumba, ile liki yako inakwenda kwenye ardhi, haikupati wewe. Nini wanafanya? Tuseme una hita lako wewe, kila mara linakuzimia mataa kwenye nyumba, inakuzimia umeme. Wanakuja wale watu wanakufanyia nini? Kwa sababu washajua ile hawawezi kutengeneza, wanaiondosha ile earthing. Wakishaiondosha ile, wewe unafurahi, sasa hivi hai trip nyumba, sasa hivi kaharaba haizimiki, wewe umefurahi. Lakini kuna siku, Mungu apishe mbali, utakwenda chooni kukoga, italiki kwenye maji, itakupiga umeme, utakufa, na alafu utasema mtu sijui kwa nini kafa, kwa nini imetokezea. Sababu yote ile kufikisha waya ule wameondoa ili isipate kuzimika. Nyumba ikizimika, umeme kila wakati kwenye nyumbani kwako, kwa kujua ni uzuri, ina maana wewe ile earthing inafanya kazi. Tafuta sababu kwa nini, wapi, chombo gani kinoliki, usiende kaiondoshe earthing, kwa sababu alafu wewe ndio utakuwa mtu wa earthing inakupata shock. Kwa hivyo jamani, tahadharini. Halafu mnakupeni faida moja nzuri hivyo hivyo, kila wiki mbili au tatu nendeni kwenye lile switchboard lenu, mtaona kuna button pale rangi nyekundu au ya blue. Mzee, ile ni una test earthing yako kama inafaa au haifai, inafanya kazi nyumbani kwako.
Ni uzuri kila wiki mbili tatu kakibinye kile kibutton, zitazimika taa na kila kitu. Uzuri zima kwanza ma AC, zima kila kitu, alafu fanya hivyo. Ukikibinya kile kizimika kila kitu, ina maana earthing yako inafanya kazi uzuri. Ukikibinya kile ikawa haivuzimiki kitu, ina maana una mushkila ya earthing. Katafute mtu akutengenezee kabla hujapata moto kwenye nyumba au hujapata mtu katika watoto kufa, waliyadhu billah. Kitu cha tatu kwenye nyumba, vitu vyovyote vile vinaweza kusababisha mashakil, visu nini, una watoto wadogo usiviweke mahali wanaweza kuvifikia. Madawa mathalan usiyaweke mahali wanaweza kufikia, kwa sababu watoto wadogo hawajui, wanaweza kwenda kunywa dawa wakafikiria ni juice. Alafu usiseme ndio Mwenyezi Mungu kaandika. La, Mwenyezi Mungu katupa akili. Sisi sio kama wanyama. Vitu kama hivyo unavijua, una watoto wadogo, viweke mbali, vinaweza kukata. Wembe usichukue mithali ya Waswahili wanatuambia mtoto akililia wembe mpe ajikate, hiyo ya zamani hiyo. La, ondosha wembe, usimpe ajikate, mfundishe kwa ile nakata. Kwa hivyo ondosha vitu vyote vine. Na hivyo hivyo usiku mkilala, hasa kwenye vyumba vya wale watoto unaenda kuamsha alfajiri. Mara nyingine watoto wako clever, utaona ukishazima taa huone, wanakuwekea mitego kule. Ukienda kuamsha alfajiri kuna giza, unajitegua, unajikusa meno huna tena, umeanguka chini kwa sababu usiende kuamsha. Kwa hivyo make sure kabla hawajalala watoto, chumba kimesafishwa, path yako kwenda kuamsha yote iko clear. Au utakwenda kule kwenye giza, utakuja kujivunja mikono au nini, na wao watafurahi, utaenda kuamsha tena kusali alfajiri. Shetani ni hodari, anaingilia watoto mabilisi. Na katika nyumba hivyo hivyo, ikiwa unaweza kuweka vitu kama cha kuzima moto, ukitokezea lile wanaita extinguisher au blanketi la moto la kuzima moto jikoni, kwa sababu watu wengi wanawake wanafanya makosa. Mathalan frempeng, wanapikia samaki au kuku, kiwaka moto wanaenda kutia maji. Ukitia maji utafanya mashakili, jiko lako lote litaungua, kwa sababu sisi tunajua kuwa oil ni nyepesi kuliko maji. Ukitia maji, maji yanakwenda chini, oil inakuja juu, inawaka moto, itaselelea kwenye jiko lote, litaungua. Usirushe maji kwenye moto wa jikoni, bali chukua blanketi. Huna blanketi la moto kuzima moto, chukua hata taula, litie kwenye maji, alafu likamue, alafu nenda na wewe umefunika vidole vyako, liweke juu ya ile frying pan, itazimika moto bila mashakili yoyote. Usijaribu kabisa kutia maji. Halafu hivyo tunasema ni uzuri kwa nazo, tunaziita smoke detectors, ile kama jihazi inaweza kunusa harufu ya mathalan ya wanaita nini smoke, hii ni moshi. Ziko zinauzwa kwa rahisi sana, unaitia betri ya 9 volt inakaa muda ya mwaka miaka miwili, zinauza singie kwa riali 5 nini. Ekeni zile kwenye nyumba, kwa sababu ikitokezea siku yoyote we hupo mmelala, imetokezea shoti, imetokezea smoke, itakuamsheni ile kegere. Lakini kwa hamna kitu kama hicho, mtavuta pumzi ile moshi, mtakuja kuuzimia, mtalala mpaka moto utachukua kwenye nyumba, waliyadhu billah. Na imetokezea habari nyingi kwenye hapa, hata Omani mahali mingi imetokezea vitu kama hivyo kwa watu, vitu simple wa kufanya hatufanyi, alafu ikitokezea kitu tunakuwa tena, Mungu apishe mbali, una lose family nzima. Halafu tukitoka kwenye nyumba hivyo hivyo, habari ya magari, mara nyingi tunasikia watoto wanagongwa na magari wakati wa kureverse. Sisi tunasema jamaa, kama gari yako haina kamera ya kutizama nyuma, basi bora daima ni kwenda kuipaki gari, ipaki kinyume nyume, kwa ili unapotoka unaona unakwenda wapi, usirudishe nyuma. Watoto wengi wamegongwa, wamekufa kwa sababu walikuwa wanacheza nyuma kwa nyuma ya gari, mtu anarudisha na maharaka, akachelewa kazini, anakanyaga watoto wake. Na hivyo hivyo zuri, uzunguke kwenye gari utizame, hamna kitu, hamna mara nyingine imewekwa chini ma vitu ya watoto au hivi yako chini ya maringi, utaenda kuyakanyaga yataruka kama bomu. Kwa hivyo ni uzuri mtu usifanye maharaka unapotoka, washa gari yako, tizama hamna kitu around ya gari, alafu toka kidogo kidogo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Na hii ni tume ikhtisari tu katika mambo, baadhi ya mambo yanatokezea hatari sana kwenye manyumba. Na hivyo hivyo tahadharini, mahali palokuwa pamekuwa pako juu, mwekee kitu cha kuweza kuzuia watoto wasianguke. Ikiwa kuna ngazi, lazima uwe na kitu cha kuzuia asije kuanguka. Kwa hivyo hivi vitu vyote ni kama wanavyosema common sense, ni vitu vya akili, tunataka tuchukue hadhari yetu, ili kija kutokezea kitu tushafanya tunachotakiwa, lakini kimetokezea. Lakini sio kwa sisi tusifanye chochote alafu kikitokezea tumlaumu Mwenyezi Mungu kwa kimetokezea. Na uzuri hivyo hivyo nyumbani, kama nilivyosema, uwe na blanketi la kuzima moto na lile extinguisher la kuzima moto, uwe na sanduku la huduma la mwanzo ambao first aid wanasema ndugu zetu, uwe nalo, kwa sababu mtoto akijikata, akivunjika, kinini, unao kitu cha mbio mbio kwenda kumtibu kabla hujampeleka hospitali. Na hivyo hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah tupate fursa nyingine ya kuzungumzia mambo haya kwa urefu.
Kwani haya mambo yako mengi, lakini sisi tumechagua kidogo tu yanatokezea daima, tunasikia katika mabaya yanatokezea kwenye manyumba, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe yote hayo mabaya na waishi watu kwa salama na amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.